Ushuhuda wa pili, nina watoto wawili, mmoja ana miaka 8 anakojoa, binti wa miaka 11
Ndio. Miaka 11 anakojoa kitandani chini.
anakojoa kitandani, yaani unanunua godoro, yaani baada ya siku linanuka, yaani ukiingia ndani mwangu ni harufu kero.
Ndio.
Inafikia hatua na yule binti nataka kumpiga, nilianza kuwa nampiga sana, lakini nilichoka.
Ndio.
Hilo tatizo alichukuliwa na baba yake akapelekwa kwao Ukerewe, akarudi na hilo tatizo.
Ndio. Alienda Ukerewe kufanyiwa nini?
Alienda kwao kwa baba yake aliwachukua.
Ehe.
Alipoenda kule akarudi na hilo tatizo.
Akarudi nalo.
Akarudi na hilo tatizo.
Ndio.
Binti nikimpiga anasema, mama, sipendi mimi kukojoa, ila mimi ni tatizo tu hili.
Ndio.
Anaomba, analia. Nikamwambia basi wewe unaomba. Najitahidi kumwamsha mara tatu anakojoa.
Mhm.
Mama ananiambia ni wewe unamwamsha. Nikimwamsha, yaani huo muda anakojoa mara mbili.
Ndio.
Jamani, huyu mtoto ni mzigo.
Mhm.
Unanunua godoro. Nikateua akawa analala chini.
Ndio.
Akilala chini namuhurumia, anatetemeka baridi kwenye simenti, maana godoro nafikia hatua nalitoa nje nalitupa.
Ndio.
Nikasema Mungu, unanipa mzigo gani huu mimi? Binti ameshakuwa sasa, ukimwona ni binti kweli, ila sasa kukojoa.
Binti ni binti kweli, ila kiko.
Ni kukojoa tu.
Ehe.
Nikamwambia leo nimeleta damu ya Yesu.
Ndio. Yaani ni mrembo, ila ni kiko.
Nikatoka hapa kikojozi.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia hivi, kwa sababu asubuhi akiamka alikuwa na mtihani mmoja, saa 11 anafua nguo za mkojo anaanika, alafu anaoga ndio aende wapi?
Eh. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Shule.
Ehe.
Ikafikia hatua nikamhurumia, nikawa namsaidia kufua, lakini sasa unachoka na wewe mama.
Ehe.
Nilipoleta damu nikamwambia Debo, be, unajua habari ya kukojoa leo sitaki.
Ehe.
Akasema kwa nini mama, mimi mwenyewe sipendi. Nikamwambia kuanzia leo haukojoi leo.
Mhm. Mhm.
Nikasema haina. Nikamwambia sasa si chai hatumii. Nikamwambia pikeni chai leo.
Mhm.
Sinasemaga chai ndio na haya, pika chai. Akapika chai tukanywa.
Mhm.
Baada ya hapo nikamwambia oga haya maji.
Ndio.
Wanacheka sasa, dada yake anacheka akasema tuangalie leo anakojoa mara 7.
Ndio. Ehe. Kwa sababu kanywa chai.
Akachukua mengine, nikamwambia nilipotoka toka kanisani, nikamwambia oga, akaoga.
Ndio. Ndio.
Mara ya pili nikamwambia kunywa, kunywa mengi kabisa.
Ehe. Ndio.
Yaani leo kunywa, afu ukimwambia hivi Mungu, leo sikojoi. Sasa ukawa mwimbo, leo sikojoi, leo sikojoi.